Wakati leo dunia ikiadhimisha siku ya wauguzi, wataalamu hao wapo mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya janga la virusi vya korona kote duniani. Kilio cha wauguzi nchini Tanzania ni upatikanaji wa vifaa vya kuwakinga wanapowahudumia wagonjwa wasipate maambukizi ya virusi hivyo. Mwanahabari wetu wa Dar es Salaam, Idi Uwesu, na taarifa zaidi.
Yote yana kazi, yameongezeka magari, sawa eh? Kwa tuna hili hapa la.
Kama maono ya muasisi wa fani hii ya uuguzi Bi Florence Nightingale, kwa wauguzi kujitoa na kuongoza harakati za kuokoa maisha ya watu katika nyakati ngumu, ndivyo sasa dunia inashuhudia kada hii ikiwa mbele katika kuokoa maisha ya watu dhidi ya janga la korona. Hapa Tanzania napo wauguzi kwa kushirikiana na wataalamu wengine wa afya wapo kazini. Leo dunia ikiadhimisha siku hii maalum kama alama ya kutambua, kuthamini na kutafakari changamoto zao, uwajibikaji wao kwa mujibu wa kiapo walichoapa, hawana budi kusimama nacho.
Nitoe wito kwa wauguzi kwamba tuendelee kutoa huduma yetu kwa weledi mkubwa bila kubagua na kwa kuzingatia utu wa mtu. Sisi wana tumeapa kwamba tutatoa huduma kwa mtu yoyote bila kuangalia rangi, nafasi yake kiuchumi na nini.
Nyenzo muhimu wakati huu wa mapambano ni uwepo wa vifaa vya kutosha ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Uhaba wa vifaa vya kujikinga kama vile viziba uso na mavazi maalum yanayovaliwa na muuguzi kabla ya kumhudumia mgonjwa wa COVID-19 maarufu PPE bado vinawakwamisha katika utoaji wa huduma.
Tufahamu kwamba hili janga ni janga ambalo limekuja na linahitaji vifaa vingi kwa wakati mmoja. Na hivi vifaa vinahitaji kununuliwa. Pamoja na jitihada kubwa za serikali za kuhakikisha kwamba hivi vifaa vinapatikana, lakini kulingana na wingi vile vile wa watoa huduma kwa maana ya wauguzi na wakunga, bado tunasema kwamba havijatosheleza, hususan kwenye maeneo ambapo yako pembezoni mwa nchi na ambako tunahisi kwamba maambukizi sio mengi sana, kule vifaa kwa kweli bado vinahitajika kuwafikia watoa huduma ili waweze kujikinga.
Kwa wauguzi kuboresha hadhi ya huduma zao katika njia za kisasa zaidi ndiyo lengo. Hata hivyo, wanasema ushirikiano baina ya jamii na serikali katika kufikia huko ndio njia pekee.
Tuko katika jitihada ya kurudisha hadhi ya uuguzi ambayo ilikuwa inaelekea kupotea na jamii kuwa wanafanya huduma zote kwa wagonjwa wao. Hapa MAMCU tumeweka malengo makuu ya kuhakikisha zile huduma za uuguzi zinarudi katika hadhi yake, na muuguzi anapompa mgonjwa huduma wakati anamuassess, kuna vitu vingi sana ambavyo atavigundua na ile kukamilisha mzunguko wa huduma kutoka kwa daktari, kwa muuguzi, kwa ndugu na mgonjwa mwenyewe. Kwa hiyo katika mzunguko huo huduma yetu inakuwa bora na stahiki, na tuna fight kuhakikisha siku za mgonjwa kukaa wodini zinapungua.
Maadhimisho ya siku ya wauguzi na wakunga duniani mwaka huu yanakwenda sambamba na jubilei ya miaka 200 ya muasisi wa fani hiyo Bi Florence Nightingale. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.